Jakababa 1 hour. Mimi nitaanza na safari ya jana yenye tulikuwa Kakamega. Tulianza vizuri na tukamaliza vizuri. Na jana Ruto alituletea makarao wengi wengi mpaka madogi. I think hiyo rally yetu ilienda vizuri na tulimaliza vizuri. Lakini kuna kitu moja nataka niambie William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, tafadhali tafadhali, wechana Raila Amolo Odinga. We sahi Raila hana stress. Raila sahi, si unaona sahi Ruto ndiye anakonda, Raila ananona. Sahi Ruto anakonda, Raila ananona. Juu hata sahi Raila hana stress mingi. Sahi hata Arsenal ina win kila siku. Gor ina win. Raila kule kinamsumbua akili. State House pia anaenda.
Na wafuasi wake.
Baba anaenda State House. Lakini hii serikali ya wenye wako na makoti kubwa kubwa hii, president mzima anatuambia ati tuoane wanaume kwa wanaume. Shame on you. Kenya gani? Kenya gani? Sasa mimi ni wewe mwanaume mwenzangu, na hii mwenye amekuja na hii mwenye anafunza hii Ruto tabia ni Chebo, ni Gachagua. Juu Gachagua ndiye alisema atoe suruali tumfanyie, tulikataa. Mwenye amekuja na hii maneno alituone wanaume kwa wanaume ni Gachagua. Alituambia atoe suruali tumfanyie, ati tuingize kitu kwa matako yake. Sisi kama watu wa Azimio hatuna hiyo tabia, na amerudi nayo tena. Na ukisikia mtu anaongea vitu kama hizo, hiyo kitu Gachagua anafanyanga, na sijui mtu ako na bibi, bwana anatuambia ati tuoane wanaume kwa wanaume. Swali, Gachagua na koti kubwa. Sisi kama watu wa Azimio, imebaki siku 10, 10 days, tunaenda State House. Na kutoka leo, kutoka hizi siku zimebaki 10, tunataka kuenda training ya kurusha mawe, training. Sasa hivi tunaenda training ya kurusha mawe, na mimi nitakuwa mbele training, kulenga na mawe, kulenga, unajua kulenga na mawe. Sasa tumeanza training ya mawe tarehe 10, tarehe 10 tutaenda State House. Baada ya siku 10, asante Mkisii. Baada ya siku 10, wewe ndio Mkisii mjanja Kenya peke yake. Baada ya siku 10 tunaenda State House. So baba, sisi kama watu wa Azimio tumejipanga na bado tunapanga, na mwenye tutaanza nayo ni William Samoei Ruto. Na State House ni mingi, lakini state ya Kisumu ni yetu ya baba. Ruto hawezi enda hapo. Hiyo na Ruto hawezi enda Kisumu. State House ya Migori hiyo ni ya Raila Amolo Odinga. State House ya Kisii hiyo ni Raila Amolo Odinga. Hata hapa na Nairobi tunachukua, na sio siri. Raila Amolo Odinga ana stress, baba amenona, kila kitu inaendelea sawa. Arsenal ina win. Hizo ndio vitu zilikuwa zinasumbua Raila pia, akiongeza zake na za Arsenal, baba hawezi naona. Saa hii Arsenal ina win, Gor ina win. So mtu mmoja tulikuwa na vitu tatu. Mtu kama mimi nilikuwa na vitu tatu: Manchester United, Gor Mahia na Raila Amolo Odinga. So nimebakiza moja peke yake, bet moja peke yake ya Raila Amolo Odinga, lakini niko 99% baba atawin, na tunataka kutoka hapa moja kwa moja hadi State House. Na Ruto unasema ati hakuna kitu tutafanya, tutafanya. Ruto tutafanya, na narudia, Ruto tutafanya.
Na tukuogopi. Si unasema baba anaroga. Tangu lini? Si baba angekuroga ukufe basi. Kama baba anaroga watu, basi angekuroga ukufe. So tafadhali baba, kama hii kitu wanasema ni ukweli, anza na Chebukati akule mafi yake. Gachagua akule mafi yake baba. William Samoei Ruto mguu yake inone. Ndio wamesema wewe ni mchawi. Fanya kila kitu. Fanya kila kitu. Lakini sisi kama watu wa Azimio tunajua Raila Amolo Odinga ako na Mungu yake. Jana tulikuwa Kakamega. Venye Raila alimaliza tu hivi, mvua ikanyesha. Venye tulimaliza rally, mvua ikanyesha Kakamega. Ukweli. So Raila akienda kila mahali kuna kitu kinafanyika huko. Lakini Ruto akienda mahali mpaka mtu akufe. So tafadhali William Samoei Ruto, na mimi naambia wazungu, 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 wazungu sana sana Amerika, tuwataki Kenya. Baba tupe rusha. Mzungu, kila mzungu mwenye ako Kenya ahame arudi kwao. Mzungu mwenye ako Kenya ahame, kila mtu arudi kwao.
Arudi kwao kabisa.
Nilishangaa ati naona bibi ya William Samoei Ruto anapikia ule mama chai ya strong tea, hata hana adabu. Hii serikali ya Ruto kuna vitu tunaona. Mrs. President ati amenyoa nywele
Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuongelelea.
akachora mtoto yake hapo.
Nilikuwa nataka kuongelelea. Ni first lady.
At first lady mwenye ananyoa nywele.
Na ni nabii.
Uchumi ni ngumu mpaka yeye ananyoa.
Ruto enyewe uchumi ni mbaya. Kama bibi ya president
Ananyoa.
Naweka rasta.
ananyoa nywele, bibi ya president ananyoa nywele,
Mtoto wake.
bibi ya president sample, Ruto ni sample ya president, sio sample president, sample ya president. Bibi yake ananyoa nywele, anachora mtoto yake swali na kiatu ya 60 ya Gikomba. Lakini hii serikali, watu wa UDA wote hakuna mwenye anajua kuvaa, hakuna mwenye anajua kuvaa. Mimi naonaga mtoto mdogo ndiye ananyolewa anaweka tip. Mtoto mdogo ndiye ananyolewa anaweka tip. Mpaka tafadhali William Samoei Ruto, ukitaka Wakenya wakuheshimu, tafadhali kesho Ruto, kesho nunua mubaie bibi yako peace, aende ashone nywele.
Obiro ng'ato like nyoae.
Sio kusoma, ashone nywele. Na kama ni hivyo, nunua hata ile ya kuvaa.
Wewe.
Kama uchumi ni mbaya, nunua hata ya kuvaa. Uchumi ni mbaya. Nilishangaa jana nini yangu iliisha token. Inaniambia Ruto, Ruto, token. Token. Sasa inalia tu Ruto, Ruto, Ruto. Swali, hii Kenya tunaenda wapi? So mimi najua sisi kama watu wa Azimio, mupende musipende, tunaenda State House. Ruto, we ni mwenda. Nilikwambia enda Mathare upime kama uko na akili mzuri. William.